It is good to plant trees.
Let's now head to the coast, where a community organization in Likoni sub-county, Mombasa, has come up with new ways of fighting drug addiction by targeting youth below 25 years through visiting their drug dens. Some of the reformed addicts have been taken back to school, while others are undertaking various courses at vocational training centers to sharpen their skills. Tobias Chanji reports.
Coast Region and Mombasa in particular has hit headlines for the wrong reasons. The drug menace is a disaster that has caused an upsurge of teenage criminal gangs that have continuously terrorized the masses. At Shelly Beach area in Likoni, one community organization known as Amani Acres has upscaled its campaign against drugs and is urging the youth to concentrate on their talents.
Katika hali ya kuangalia hawa vijana, tunatumia talanta. Tunaamini kila kijana, hata awe na mdogo kiasi gani, kuna talanta Mungu ameweka ndani yake. Wengine ni watangazaji, wengine wako na talanta ya upishi, wengine ni ushonaji, wengine ni drama.
Among the strategies being used is talking directly to the youth at various drug dens.
Ni tukienda kama pale tumewapata wanatumia mihadarati, tunaongea na wao, tunaweza kutumia mahusiano yetu sisi kama vijana, tunawaongelesha ili waweze kuachana na zile madawa. Alafu tunajaribu kucreate environment ingine ambayo itawasaidia kutoendelea na hiyo addiction ili waweze kuovercome.
Peter Macharia, who is the director, says the organization has managed to reach 200 youth, taking some of them to school while others joined colleges together with their parents.
Ndugu mpenzi mtazamaji, zimetimia saa 3 asubuhi majira ni Afrika ya Mashariki, na hizi ni habari za sasa. Na hivi leo tunaenda kuangazia kwa kina zaidi kuhusiana na eneo la Amani Acres, mtaa wa Likoni hapa Shelly Beach.
Watoto wangu walikuwa wamekataa kabisa kuenda shuleni, wamejiunga na mambo mabaya mabaya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kutokea wajiunge hapa, watoto wamebadilika.
Vijana wanakuja kwa pamoja, tuna sio talents peke yake tunakuza. Kwanza tuko na self awareness, tunawafunza jinsi ya kujitambua wao wenyewe, na pia tunakuwa na wisdom discovery ambao tunatakikana vijana wakuwe wise katika hii maisha ambayo wanaishi.
Tobias Chanji, KTN News, County.
Gachagua na Ruto.